Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa tumetoka hapo kwenye ishu ya lango, nikawa nimetambulisha somo linalosema agano. Haleluya. Agano. Sasa hii tuko kwenye agano na hapa ndo komesha kuliko kote tulikopita. Bwana asifiwe sana. Punga mkono kama unanielewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yeah, mimi kwanza nimejisikia amani. Sema amen. Nilikuwa nimetoa, Mungu alikuwa amenifundisha, niliwahi kufundisha kuhusu covenant, yani agano, lakini sikwenda hivi. Juzi Pastor Eddie akasema ulifundisha ukatoa na hizi sehemu saba. Ni kweli? Haikuwahi kutokea. Yeye alichosahau, alifikiri wakati nafundisha kuhusu kiti nilisema kuna mambo saba, mamlaka, nguvu na nini na nini, nilitoa. Lakini kwenye agano mimi na diary zangu sikufundisha, atatupa na yeye baadaye diary yake tuone na tarehe. Bwana asifiwe sana. Alafu nitampa 100,000. Nitampa 100,000 free. Akiwa amepata kwamba nilifundisha, nitampa 100,000 kesho. Tena nitampa Mzee Raymond alafu ndo atamkabidhi. Sema amen. Sema tena amen.
Amen.
Bwana utafuatilia, wewe utakuwa shahidi wa haki. Mimi natoa 100,000. Utamuongezea 20,000. Mtume Princess ataongeza. Kwa sababu mimi namwamini Roho Mungu akinipa kitu. Mzee Veda huwa makini sana kwenye masomo yote yanayopita. Uliwahi kuisikia hii? Ukuwahi kuisikia? Wenyeji ambao wana miaka miwili kanisani wanyoshe mkono, au mitatu. Miaka miwili mitatu kanisani. Nyosha tu, sio passport size, mitume wananyosha. Miaka mitatu. Mliwahi miwili? Mzee Hosea, wewe una miaka mingapi kanisani? Mitano. Sasa mbona unakuwa kolo hunyoshi mkono? Mzee vipi? Uliye na miaka mitatu nyosha mkono. Umeona? Sasa mko wengi. Okay, mliwahi kusikia hii ya milango hii niliyosema? Kwa hiyo ni yetu peke yake. Anaumbuka mtu mzima leo. Bwana asifiwe. Okay, nafundisha kuhusu agano na brief ni kwamba hakuna mtumishi wa aina yeyote kwa kiwango chochote anayeweza kufanikiwa bila kufanya agano. Na adui ameficha hiyo package, ameificha. Ndio maana unaweza ukaona mtu ni mtumishi mzuri sana lakini hana agano na Mungu. Sala ya toba si agano, kuokoka sio agano, kumtumikia Mungu sio agano. Agano ni issue nyingine. Bwana asifiwe. Nini maana ya agano? Agano maana yake ni mapatano ambayo yanathibitishwa na alama fulani kati ya aidha mtu na mtu, au mtu na kitu, au mtu na Mungu, au Mungu na mtu, au Mungu na vitu. Sijui mnanielewa vizuri. Na nilibrief kidogo, labda niwasaidie angalau tukiwa kwenye maelekezo tusije tukaenda mbali. Bwana asifiwe sana. Tukiwa kwenye maelekezo tujaribu kuona hii. Kama mtakumbuka ile siku ya Jumapili nitambulisha, lakini Jumanne kwenye ibada yetu ya Jumanne, Jumapili nitambulisha kwamba naanza somo la agano, ila Jumanne nikaanza kidogo kuwapa sehemu. Nikasema hivi, agano namba 1 ni kati ya mtu na mtu, na nikatoa mfano. Nitarudia tu kurefresh kwa faida ya mwingine ambaye hakuwepo. Agano namba 1 ni kati ya mtu na mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Labda ndoa sio agano la watu na Mungu, ile ni agano la mtu na mtu. Ni mapatano. Alafu yanathibitishwa na alama fulani, labda pete, si ndio? Vitu kama hivyo. Ila wanakwenda sasa kwenye ushuhuda wa kuonekana, lakini ni agano la mtu na mtu. Bwana asifiwe. Na mbele huko nitawaelekeza maagano ambayo yanamhusu Mungu hayavunjiki. Hayavunjiki. Mungu havunji agano. Hajawahi na hatawahi. Mtaona mbele tunakoenda. Lakini haya ya mtu na mtu yanaweza kuvunjika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nakumbuka nikatoa mfano kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 31 na mstari wa 43. Nilikuwa nazungumzia hapo, tutasoma baadaye.
Lakini agano la kwanza nilisema ni la mtu na mtu, lakini agano la pili nikasema kati ya mtu na kitu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Agano la pili ni kati ya mtu na nini?
Na kitu.
Na kitu. Lakini agano la tatu ni kati ya mtu na shetani. Nitatoa vigezo vyote. Namba 4 ni agano kati ya mtu na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Nitatoa vielelezo huko mbele ya safari. Bado nafanya brief. Lakini agano namba 5 ni kati ya Mungu na mtu. Mungu na mtu. Sasa wakati napafafanua hapa, nimalizie kwanza. Agano namba 5 ni kati ya mtu, Mungu na mtu. Agano namba 6 ni kati ya Mungu na viumbe vyake. Ukiona huko wakati wa safina Mungu alifanya agano kwa ajili ya viumbe na nini, kuvinusuru visalimike. Okay. Agano la mwisho ambalo la 7 nilisema ni kati ya Mungu na mwanaye ambaye ni Yesu Kristo. Kidogo hili inaweza kufanana na agano la Mungu na mtu, lakini hili utaangalia na kwenye dayari yako kule kama itakuwa iko vizuri. Ulambe hela leo ya mtaji wa soda. Bwana asifiwe sana, afu ongeze na maziwa. Pigie Yesu makofi. Yeah. Sasa watu mliokalia viti na waonea wivu, kwa sababu mkitoka hapa mtafanikiwa kwa namna ya ajabu.
Amen.
Mtafanikiwa kwa namna ya ajabu sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Toa vitu vikae. Bwana asifiwe. Ubarikiwe, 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 ubarikiwe na Bwana. Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe na Bwana. Ubarikiwe, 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 ubarikiwe na Bwana. Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe na Bwana. Ubarikiwe, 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 ubarikiwe na Yesu. Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe na Bwana. Amen, amen. Mnaweza mkaketi kwenye uwepo wa Bwana, maana niliona mtu mmoja kama anasinzia hivi alafu amechoka, yani mafuta yamekuwa mengi mwilini. Amen, safi sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yeah. Nilitamani nisimamie agano la kwanza tu leo. Twende tu agano namba 1. Haleluya. Agano namba 1 ambalo linamhusu mtu na mtu. Lakini kabla sijaenda hapo, wasomaji wa Biblia, changamoto kubwa sana mnayoweza kutana nayo au tunaweza kukutana nayo, kama sisi tunaweza tukawa tukisoma Biblia tukachanganya mfumo wa maagano haya. Nimeondoa yale matano kwa sababu ile ni elimu ya theolojia. Lakini leo ninakuwekea maagano aina 7 za maagano. Na ukisoma Biblia ukachukua agano hili ukaliweka huku, agano hili ukaliweka huku, niliwapa mfano kwamba katika zile covenant, zile big covenant ambazo Bwana mwenyewe alifanya zilikuwa 5. Amen.
Amen.
Nikasema katika zile aina 5, agano la kwanza Mungu alijithibitisha. Bwana asifiwe. Nini ninataka kusema hapa? Kijana wangu, namaliza ibada ya saa 1, nakumbuka ilikuwa Jumatano. Watu sasa wanashikana mikono kuondoka kanisani, giza limeingia. Yule bibi akawahi, anaondoka na yeye aende kanisani na nini, nyumbani kwake ni jirani, akafungie bata, manake ni jioni. Akakutana na ile njema. Alichimbwa jeki kama 11 ile. Akapaa yule bibi kwa kurudi chini, hana simu, ameshasachiwa kila kitu. Na mwanangu wa kuzaa. Watu wachache wakamuona.
Na wengine na wengine. Bibi hatujakaa sawa, muumini mwingine akawa kama yeye ana nguvu nguvu, anataka kupambana, akapigwa kisu dispisi, na yeye akatoa ile saa na simu. Ghafla mimi bado namsikiliza muumini huyu, namsikiliza wazee wa mtaa na wengine wana vibarakashee wanakuja na yule bibi, wanajifanya ni Wasamaria, wamemhurumia sana, lakini wanamleta kanisani, wanasema mwanao wa kuzaa amemchoma kisu bibi huyu, hana simu na nini. Wewe uliyekuwa unaambia watu Yesu ni Jehova, alafu mtoto ana wiki 2-3 hayupogo shule na hayuko nyumbani. Matukio tuliyokutana nayo. Ndio maana Mungu akikukusudia kukuvusha sehemu, jaribu lako usijaribu kumpa mwingine. Ndipo hapo kwa mara ya kwanza nilipopata sauti kwamba nifanye agano kwa ajili ya uzao wangu. Mmeshuhudia leo ndio ameokoka nafikiri kuliko watoto wengine. Moja ya mambo yaliyonikosesha amani kuchunga kanisa la Mwanza ni hilo. Na nikaanza kupanga nihamie Dar es Salaam. Uaminiki kwa wananchi, uaminiki kwa watumishi wenzio, uaminiki mahali popote. Lakini bado leo Yesu ni Bwana. Na mimi nasema hapa kimeumana. Sasa kuna mtu anakuambia, anapita kwenye mitandao, anasema hiki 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 hiki. Hiyo. Mke wangu anataka kwenda kusalimia kwa Iringa mchana. Jaribu lako unataka libebwe na yule na yule na yule. Na kama Mungu amesema nakupa jaribu hili, ukilivuka ndio nitakuinua pale. Ukilivuka nitainua uchumi wako. Ukilivuka nitafanya hiki na hiki. Wewe jaribu lako umemtupia Vedasta, jaribu lako umemtupia Raymond, jaribu unajua ile portion inaenda kwa Veda, anapata step kwa kuinuka. Inaenda kwa Raymond, anapata step. Wewe una struggle hapo, bado unasema Yesu ni Bwana. Akifanikiwa mtu unasema hawa sio wa kweli, hawa ni Freemason. Umejiroga mwenyewe. Ukifanya agano, cha kwanza Mungu anakuheshimisha. Agano la kwanza ni baina ya mtu na nani? Na mtu. Haleluya. Twende 31 Mwanzo. 31 Mwanzo, alafu anzia 43. Nikuonyeshe kitu pale. Nikuonyeshe kitu. Nifuate vizuri kwa sababu hapa sitaki kumwacha mtu. Na nataka ukitoka hapa Mungu aanze kukutumia na ujue hapa kila mtu anastahili afanye agano. Hii ninaanza na agano la mtu na mtu, nitafika kwenye agano la Mungu na mtu. Mtu na Mungu. Usije ukafanya wewe agano na Mungu alafu ukafikiri Mungu amefanya na wewe. Kuna agano la Mungu na mtu, alafu kuna agano la mtu na Mungu. Sijui mnanielewa. Tukifika hapo na ukafanya hiyo, hakuna mtu atasimama kwenye biashara yako akasema haifanyiki.
Amen.
Hakuna mtu atasimama kwenye huduma yako akasema hii huduma haifai. Kila watakavyokushambulia utaona unazidi kuinuka, sio kiuchumi, sio kibiashara, sio sijui mnanielewa.
Amen. Amina.
Watu wengi wamefeli life kwa sababu ya covenant. Anayefanya agano na shetani mwenyewe mnaona anatokeza, ana uwezo mkubwa, amekulaza chini, kakutoa kitandani, kakuulia mtoto.
So,
Aliyefanya tu na shetani amekuwa na nguvu ile. Vipi wewe ukifanya na Mungu?
zaidi ya hapo.
Aliyefanya na shetani amewalaza nje. Aliyefanya na shetani amekupa ugonjwa wa kudumu. Aliyefanya na shetani leo mwingine anatembelea gari, wewe unateseka. Aliyefanya na shetani. Aliyefanya na shetani amekupangisha kwenye nyumba yake na anakupa amri ya kumlipa pesa na kulipa umeme na maji.
I say.
Aliyefanya agano na shetani. Ni vipi wewe bado umelala, unakimbia kwenye makusanyiko, unashangaa shangaa kwenye migongo ya wengine? Jesus.
Ni hatari.
Niangalie tu hapo kwenye Mwanzo 31, agano la mtu na mtu. Mungu anaweza kuwa shahidi na akaangalia mapatano yenu. Wewe hujawahi jiuliza kwa nini ndoa za Kikristo nyingi zinavunjika kuliko za Kiislamu? Hujawahi jiuliza? Mimi nakwambia nenda mtaani kahesabu masingle mother, utakuta Christian ni wengi kuliko Islamic.
Nakueleza jambo gumu na likuudhi na yakushinde kabisa.
Yes.
Hujawahi jiuliza, achana na kusingizia ujane. Sababu mjane tunamtaka wa miaka 80. Kama uko chini ya hapo kuna mwenzio hapa.
Amen.
Nisomee hapo. Anza na 43.
Lakini Labani akajibu.
Utamsikia Yakobo akiwa na Labani juu ya mabinti zake wale. Ehe.
Labani akajibu akamwambia Yakobo, hao binti ni binti zangu,
Ndio. Hao binti ni binti zangu
na wana ni wanangu,
na watoto hao ni wa kwangu mwenyewe,
na wanyama ni wanyama wangu,
na hiyo mifugo na yenyewe ni ya kwangu mimi unayoitumikia,
na yote uyaonayo ni yangu.
na haya yote unayoyaona kwa macho yako kwenye himaya ya Labani ni vya kwangu.
Nami naweza kuwatendea nini
Na anasema na uwezo wa kuwafanyia hivi.
leo binti zangu na wana wao walio nao
Ndiyo. Waliozaliwa sasa wa Yakobo wale. Ehe.
na wanao waliowalea?
Ndiyo.
Haya, na tufanye agano mimi nawe, liwe
Ehe. Anasema na tufanye agano mimi na wewe Yakobo, ili uweze kubeba watoto wangu, tufanye agano.
ndiyo, liwe kwa ushahidi kati ya mimi nawe.
Ehe. Iwe kwa ushahidi kati ya mimi na wewe, yani wenyewe wawili wawe mashahidi ya agano hilo. Ah, Jesus. Wewe umekimbia eti biashara imeharibika, unaenda kuanzisha biashara yako, hujawahi kufanya agano na hiyo biashara. Unaajiriwa na Mwarabu, hujawahi fanya agano na hiyo ajira. Unaingia serikalini, hujawahi fanya agano na hiyo kazi inayokuamsha alfajiri kwenda, hujawahi fanya agano. Ndio maana hata ukiishiwa nguvu wanakuambia muda wako wa kazi umeisha, mafao yako yatakufuata. Huna agano na mafao hayaji yote. Kipindi cha miaka ya nyuma niliona wazee, sijui East Africa, sijui nini walifanya kazi wapi, wazee watu wazima wameandamana kwenda Ikulu kudai mafao yao miaka ile. Wakajaa ile barabara ya kupita kule nani, sijui inaitwaje ile ya Posta, wakajaa wanaelekea Ikulu. Wakafunguliwa vijana wa thamani ya wajukuu zao waliotoka depo na viatu vyao vilikuwa bado vipya, zile buti zilikuwa mpya. Vijana wakaambiwa ingieni hapo, safisheni hiyo njia. Wazee walikuwa wanang'olewa jiki, walitoa laana za kutosha, lakini hazikufika popote. Unajua, usipofanya agano huheshimiki na chochote. Ndio maana kazi yako ni rahisi kuharibika kwa sababu hujawahi fanya agano. Nitamani maneno haya nizungumze na watu siku ya Jumapili wakiwa wameenea na dunia ielewe, kwa sababu niko live kila eneo. Jaribu kupima kwa akili zako za kawaida, hiki unachofanya kinachokutesa kila siku umefanya nacho agano. Labani anasema na itakuwa ushahidi kati ya mimi na wewe. Alafu
Nami naweza kuwatendea nini Lea? Haya, na tufanye agano mimi na wewe, liwe kwa ushahidi kati ya mimi na wewe.
Liwe kwa ushahidi. Ndiyo, ulikuwa ushapita hapo, nifikiri unaendelea.
Mstari wa 45.
Ndiyo.
Yakobo akatoa jiwe
Yakobo akatwaa jiwe.
akalisimamisha kama nguzo.
Nakumbuka, nikustopishe hapo. Subiri ili twende kwa ufahamu. Usije ukatoka hapo ukaanza kunihukumu ukiwa mtaani kwako. Nikuweke sawa. Huyu Yakobo kuna agano la babu yake lilishafanyika, limbariki na yeye, na ameshakaa, hajaziona baraka, lakini zipo, anasubiriwa akuwe ufahamu ukae sawa sawa. Sijui mnanielewa vizuri. Agano alishafanya babu yake kwamba litabariki mpaka kizazi cha 4, na lipo halijafutika, na Mungu havunji agano.
Amen.
Nimewaambia point, nitawaelekeza wanaoweza kuvunja maagano. Mungu havunji agano. Sasa Yakobo amesafiri kwa ile ziara ambayo mnaifahamu Wakristo wote. Amefika sehemu akapumzika, kukawa kuna jiwe pale, akaliweka mchagoni. Biblia huko kwenye Isaya na kwenye Mathayo inakwambia Yesu ndio jiwe tu la pembeni. Alipoweka pale, antena ikafunguka, akaona, akaota ndoto, ngazi ndefu mpaka mbinguni, malaika wanashuka na kupanda, wanashuka alipo, wanarudi mbinguni. Alipostuka usingizi, akasema kumbe mahali hapa pana Mungu kama mimi, na yawezekana hili ndio lango. Akachukua jiwe Akalisimika, akachukua mafuta, akalimwagia, akafanya agano la kwake binafsi na Mungu. Sasa hana fedha lakini ana agano.
Amen.
Akaendelea na safari. Hana pesa lakini ana agano. Kuna agano la babu, hata asipojishughulisha lazima limfanikishe, ataikuta mirathi.
Amen.
Sasa anaingia agano lake, na yeye awe njemba, awe giant, awe general kwenye kile kizazi.
Yeba.
Akafanya agano. Amemaliza kufanya lile agano, anatoka akaendelea na safari. Sasa amedondoka kwa Labani, anaingia kwenye kibarua na agano. Si unanielewa?
Amen.
Au unaniangalia tu kwa huruma?
Naelewa baba.
Ana agano. Hapa anaanza kuingia agano na Labani. Labani hana agano. Yakobo ana agano na Mungu la babu yake, na ana agano jingine la kwake mwenyewe. Wamefika hapa sasa, wanaingia agano, apate mke, apate hao wake, na ameshawapata tayari, kishaanza kuwahudumia, lakini kuna vurugu inataka kutokea kifamilia ya kupoteza haki yake. Akafanya agano. Walipomaliza hawajakamilisha, akachukua lile jiwe, akakumbuka network yake kwamba mimi ni wa Bwana.
Hallelujah.
Wakati Labani analeta chungu, wote wachungulie kwenye chungu, waingize sura zao, wameweka sijui vitu gani, wajitazame kama kioo na nini na nini, design la mli vile na nini. Yakobo akasema hii naielewa, lakini mimi ngoja nisogeze kwanza jiwe lililonitabiri.
Rikari.
Come on, hebu mpe Bwana makofi na vigelegele. Haleluya!
Yeah.
Sijasikia makofi na vigelegele. Sijasikia mtu mwenye akili timamu akijivunia utajiri utokao kwa Yehova Shama.
Bye.
Sijui kama mnanielewa.
Yes.
Mnanielewa vizuri?
Amina kubwa mno.
Mimi nakueleza hii hautaisikia popote. Ndio maana imeandaliwa special kwa ajili yako. Ukitoka hapa umaskini bye bye. Hebu mwambie Bwana umaskini bye bye.
Amen. Maskini bye bye.
Sema umaskini bye bye.
Maskini bye bye.
Sema umaskini bye bye.
Maskini bye bye.
Watu wamepoteza haki zao, lakini Bwana akaniambia mtume, ninaenda kukiinua kizazi.
Hallelujah. Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Ujue kuna vile ambavyo Mungu anatakiwa atembee na mtu. Hii wewe unaweza ukaona umepoteza nauli kuja hapa, kumbe leo ndio ilikuwa mission ya mna Mungu na wewe kwenye miaka yako 45.
Amina. Yes.
Barikiwe sana mama yangu. Barikiwe sana. Mbarikiwe sana. Jamani, zimetosha, msinileweshe hizi pesa. Mkapitiliza. Japo hakunaga mtu anayekataa hela. Na hizi zinakuja kwa sababu ya lile agano nililofanya na Mungu.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Na ndivyo watu watakavyokufuata baada ya agano hili la Bwana. Ndivyo watu watakavyokutafuta. Kuna watu walikuacha, lakini watakutafuta kwa gharama, na watapiga hodi, hawatakuona.
Amen.
Wataonana na mfanyakazi wako, na yeye atawapa appointment ya kwamba haupatikani kwa wepesi.
Amina.
Yule alipokuacha alijua huna agano, lakini Bwana akainua agano kwenye maisha yako. Nasema Bwana akainua agano kwenye maisha yako, ukamiliki kila kinachotamaniwa duniani. Inua mikono, sema haleluya.
Hallelujah.
Sema tena haleluya.
Hallelujah.
Sijakuelewa wewe, sema haleluya. Barikiwe sana mtumishi mkuu wa Bwana.
Hallelujah. Amen.
Naomba ukae kwenye uwepo wa Bwana. Yaani hapo nilikuwa bado nakusalimia. Sema amina.
Amen.
Ni kama kumbipu mtu hapo ukakata simu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina kubwa.
Sasa niongee kitu cha kawaida kabla hajasoma pale. Watu wengi wameharibikiwa, aidha watoto au mali au kazi au afya au uchumi, kwa sababu walienda ile kiimani imani, yani kawaida kawaida, hawakuwahi kufanya agano. Mimi niwaambie kitu, Mungu akitaka kukuheshimisha chini ya jua, haangalii maombi unayoomba, anaangalia agano alilofanya yeye na wewe. Mlifanya agano ili uwe wapi? Mlifanya agano upate nini? Mlifanya agano uwe sehemu ya nani? Akiliona hilo, hauwezi kubaki vile ulivyo. Biblia inasema kitabu kile cha Yeremia 12 kipengele B, hatutasoma pale, Maandiko yanasema yeye hulitazama neno lake apate kufanyaje?
Amen. Kulitimiza.
Kulitimiza. Kufanya clear. Mwanangu, tumekesha kule, sikuona hata ujumbe pale. Ujumbe huu ungewainua wale wananchi pale tulipokesha usiku kucha. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kingezungumzwa hata hiki tu, tungepiga saluti.
Amen.
Kwa sababu kanisa kuna lugha linataka. Watu wakikuamini kukufuata, kuna jibu wanalihitaji. Kwa sababu wao wanakuja na maswali kuhusu maisha yao na mambo yao.
Ndio.
Wewe kama kuhani lazima uwe na jawabu. Ni neno anaulizwa yule nabii, lile neno nalipenda sana.
Yeah.
Anasema unaonaje? Lakini unaona nini? Anasema mimi naona watu tu duniani wakitangatanga, huyu kapita hivi, huyu kapita hivi, huyu kapita hivi, huyu yani. Anasema wamekuwa kama machokola. Yaani nabii anaulizwa na Mungu, unaona nini? Anasema mimi ninachokiona hapa, naona watu tu wengine wanakimbia huku, wengine wanaenda hivi, yaani wako tu kama watu wasio na mwelekeo. Ndio kanisa. Ndio kanisa. Kuna vitu vingi vinaweza kuwa vinaendelea, lakini kwa sababu watu walikosa mwelekeo. Kanisa likipata fundisho, kanisa linatawala.
Amen.
Kanisa likipata fundisho, kanisa linapanga mfumo wa dunia iende hivi.
Amen.
Kanisa likipata fundisho, Mungu anazungumzia wapi?
Amina kubwa mno. Kabisa.
Mungu anazungumzia ndani ya mtu. Na mtu anakuwa wapi? Mtu anakuwa kanisani.
Amen.
Kwa nini tusijue agano? Wewe tumika. Wewe tumika vile vile unavyotumika, ufikirie ulivyosalishwa sala ya toba. Utatuona tu sisi tunapita na mavieti ya milioni 400, na sasa hivi tumeagiza nyingine la bilioni 1, na mengine yamerundikana pale, tulikuwa tunayachungulia.
Amen.
Roho atakuwa huko tu. Lakini kwa nyinyi mliokalia hivi viti, haitakuwa hivyo kwenu kwa jina la Yesu. Kila mmoja atapata sawa sawa na uhitaji wake.
Pokea, tunapokea.
Yaani kuna kiwango cha maisha lazima Mungu akubadilishe.
Yeah.
Pokea maarifa kuliko kupokea mtaji.
Kabisa.
Ukipata maarifa, Mungu atakupeleka eneo.
Amina.
Mimi ninakuweka wazi.
Yes.
Kiukweli mimi nimetoka familia ambayo ina elimu nzuri kwa baba na mama. Nimemuona mzee wangu, mama mjamuona, mtamuona. Ni msomi. Wale walikutana chuo nje ya nchi, wazazi wangu. Lakini sikukuta uchumi, sikukuta fedha. Nimekuta shule vichwani mwao. Sikukuta ushirikiano wa elimu zikitoa majibu. Na hata wakati nazaliwa, kazi niliyoikuta anayo mzee wangu, nafikiri iliondoka nikiwa na miaka 3. Nimekuwa maisha ya kuungaunga. Mimi nimeanza kutafuta hela. Niliondoka nyumbani kwetu darasa la 5 la 6. Nikaondoka kwa wazazi, kwa baba na mama. Nikaenda mbali kabisa kuanza kutafuta maisha, kuepuka aibu. Baba hajulikani yuko wapi, mama ndo anauzauza pombe pale, sisi tupate chakula. Tumepanga nyumba ya vyumba viwili na sebule, watoto wa kike na wa kiume tunalala humo. Watoto wa kike na wa kiume tunalala humo. Uzao wa watoto watano tunalala chumba kimoja. Sehemu yetu ya kufanyia homework tukitoka shule ndio wanakaa pale walevi. Chumba kingine ni cha mzazi, hiki cha sebule hapa. Wakati huo hakuna umeme, tuna taa na vibatari. Karabai ilikuwa huwezi kuinunua, na karabai ilikuwa huwezi kuifunga kwenye nyumba ya vyumba viwili na sebule. Karabai ilikuwa inafungwa sehemu ya wazi. Karabai mimi sikuiona. Karabai nimeikuta kwenye ukumbi, nimeikuta kwenye hoteli ya Waarabu. Nikaenda hoteli nyingine ilifunguliwa na Wasomali, ndio niliziona karabai mbili. Kijijini nilipokulia mimi panaitwa Karua Msalala, Geita. Ziko difference kabisa. Nilikuwa najaribu kuona wakati Mungu ananifundisha, nikaona lile agano ambalo alikuwa anafanya Mungu na Ibrahimu. Alijaribu kuiacha dunia iwe ni ya amani kwa sababu alinusuru eneo fulani. Alikuwa bado ana uchungu nayo. Ni kama wewe uliyenunua kiatu kipya au suruali mpya au gauni jipya.
Ikiwa bado ni jipya, unaliweka katika mazingira fulani muhimu sana. Kwa hiyo agano ambalo alifanya na Nuhu lilikuwa ni agano la kujisazia, la uchungu. Abakize vitu vya kuonekana, dunia iendelee kupendeza. Lakini agano la kuanza mfumo kama biashara ya Mungu na mtu alianza kufanya na Ibrahimu kwa ajili ya rehema za kizazi na kadhalika. Lakini agano alilokuja kufanya na Musa lilikuwa ni agano la laana na hasira, kwa sababu Musa alikuwa ni mtu wa hasira, alikuwa havumilii jambo. Kwa Mungu ilibidi afanye naye agano la kuendana na mfumo wa vile alivyo Musa. Ndio maana unaona Musa alikuwa havumilii jambo fulani, hana subira, anaweza akaua mtu kwa sababu ya jambo hili. Na Mungu alifanya naye agano the same issue. Na Mungu akamaliza na Musa kwa kumwambia sasa wewe kwa mfumo ule ule wa hasira akamwambia na wewe pale hutaenda. Nilikuamini nimekuweka hivi. Lakini Mungu alisiku moja katika agano lake alimwambia Musa, leo navua ungu nakupa wewe ukawe Mungu kwa Farao. Na Musa akaenda kwa Farao akiwa kama Mungu. Alienjoy kwenye covenant yake. Hakuna mwanadamu aliyewahi kuwa Mungu duniani ukiacha Yesu aliyevaa mwili. Musa alipata ungu kwa masaa. Musa alivaa ungu kwa masaa. Mungu akavua cheo akakaa mbinguni tu kama mtazamaji, akajivua na ile nguvu. Ndo Musa akaenda nayo kwa Farao kwa sababu ya lile agano. Unataka kuwa nani?
Hallelujah.
Usifanye agano tu, unataka kuwa nani?
Amen.
Maisha haya unavyoyaona, kipi na kipi kinakuudhi? Kipi unakitamani? Ungependa maisha kama nani? Role model wako unataka awe nani? Agano ufanye tu kimamumamuma. Unaenda kufanya agano, umehesabu mpaka uzao wako. Unafanya agano, umehesabu mpaka vitu vya thamani unavyotaka uwe navyo. Myself, I was do that.
Amen.
Kwa akili yangu sijui kama na mwingine, mimi nilifanya hivyo.
Yes.
Nilifanya vile, nikaweka mfumo kwamba mimi nataka niwe hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukakumbana na vitu vya ajabu, lakini bado agano likakuimarisha. Na niwaambie faida ya agano.
Amen.
Agano ukifanya, hakuna mwanadamu chini ya jua atakomfanya confusion ya riziki yako.
Amen.
Hakuna. Yaani agano likishatoa direction kwamba wewe ni wa 10 ni wa 10. Wewe ni wa 100 ni wa 100. Wewe ni wa 20 ni wa 20.
Amen.
Wewe ni wa 0 ni wa 0. Lakini sio kwamba mkono wa mwanadamu utakuja ukutoe kwenye 100 ukuweke kwenye 0 kama umefanya agano. Never ever. Kwa lazima tuwe na namna ambavyo tunaashumu kwamba unataka kuwa nani.
Amen.
Umenielewa eh?
Amen.
Usifanye, yani hili ni somo gumu lakini ndo zuri na ndo linakupeleka mahali. Haya mengine yatakuwa yanafuata tu, umeimarika ndani na nje. Masomo mengine yatakuja, lakini lazima ufanye agano.
Amina.
Wewe umefikisha miaka 100, huna ramani duniani, huna agano. Kisa eti niliokoka. Kuokoka ni kama leo kuingia kwenye kampuni au kwenye chama fulani ndio kuokoka. Alafu unakuwa unajua mbinguni nitaenda. Mbinguni unaweza ukaenda hata ukiwa maskini unaenda, tajiri anaenda. Lakini kwa hapa duniani agano linatusaidia maisha haya tulionayo hapa. Wewe unafikiri kwa rahisi? Sisi tumehamia, mimi nimekuja hapa, watu wanasema hamnaga kanisa huku linafanyaje? Bwana asifiwe sana. Tukaanza huduma pale, vitu vikajiinua inua pale na nini hivyo, lakini tukaona Mungu anazidi kusimama kwa sababu ya agano tu.
Amen.
Alimwambia hata Ibrahimu, nalikumbuka lile agano nilofanya na wewe. Mungu havunji agano, akifanya na wewe agano havunji, ila mwanadamu anavunja. Na wewe unaweza ukafanya agano na Mungu ukavunja. Na wacha nikuendelee, nikupe tu picha ndogo ili uendelee kujipanga. Pale kuna namba 3, namba 4, alafu kuna namba 5. Kuna agano la mtu na Mungu, alafu kuna agano la Mungu na mtu. Agano la Mungu na mtu mpaka akutafute yeye, na ana mission, ana jambo ambalo anataka wewe ndio ulifanye. Achana na hizi habari za kwamba wewe mwenyewe umejipendekeza umtumikie, pengine life imegoma. Hiyo tofautisha.
Hiyo tofautisha kabisa. Umekosa ramani, huna fani, huna kipaji duniani chochote, huna hivyo, lakini tu wewe ukajisikia tu kwamba na mimi sasa hivi naweza kuanza kumtumikia Mungu. Unafanya agano, Mungu hafanyi na wewe, wewe ndio unafanya na yeye. Kwa sababu yeye ndo alimfuata Ibrahimu kwa Tera. Ukumbuke hilo, alimfuata Ibrahimu kwa Tera akamwambia ondoka kwenye hiyo nyumba ya baba yako na jamaa zako wote, nenda mpaka kule nitakakokuelekeza mimi.
Amen.
Ibrahimu hakuuliza wapi, akabeba begi kama ni pocha akaondoka. Mbele ndio akaanza kupewa mission. Hajawa na chochote. Mungu anamwambia Ibrahimu, nifanyie moja, nifanyie na mbili. Ibrahimu anashangaa, mimi mbona sina uwezo? Anaambiwa pambana. Nakumbuka siku moja Ibrahimu ametengeneza kwenye viota au kachinja chinja kafanya hivi na nini, alafu ile nyama akawa anailinda mwenyewe ndege wasije wakaidaka. Hajapata agano. Mungu akamwambia nichinjie ndama kadhaa, ndama wa kiume, sijui nini wa kiume, niwekee hapo. Ibrahimu ni maskini, anaanza kuwaza naanzia wapi? Mungu anajua.
Amen.
Mungu anajua.
Amina.
Mungu ndio kamfuata Ibrahimu, sio Ibrahimu kutoka kwenye miungu ya mzee Tera baba yake akamfuata Mungu. Msisahau hicho kitu.
Amen.
Kuna watu ambao Mungu ndio amefanya nao agano, sio wao wamefanya naye agano. Na lazima package zitakuwa difference. Zile package zitakuwa tofauti. Ni rahisi mtu kukwambia nimeitwa, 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 lakini yamekuchanganya, umeachwa, umekataliwa na yule jamaa amegeuka ghafla, na ndio ilikuwa lipe pango la nyumba wiki hiyo ndio ukanaswa pale. Wewe umejiita. Amnielewi, mimi nitawaudhi, ngoja tumalize ibada hii.
Amen.
Sasa maagano pia, ukiingia kwenye agano linaweza kukuheshimisha kwa namna yoyote ya wito.
Amen.
Namna yoyote ya wito. Agano linaweza likakuheshimisha tu. Kwa nini? Kwa sababu utajua pati ya agano hili lazima mimi ndio nifanye na Mungu. Kwa sababu mimi nilijipeleka mwenyewe, na agano ninalofanya lazima mimi ndio nimsihi yeye. Sijui mnanielewa, na nawapa siri. Usije ukajifanya kwamba we Mungu afanye na wewe, ana shida gani? Sijui mnanielewa vizuri. Hii ni nzuri sana. Kwanza unaenda umejua kwamba mimi, kwa sababu agano zinafika mahali inakuwa ni siri. Haleluya. Itakusaidia sana. Alafu utadharau kabisa aina fulani za wokovu. Na hata ile sala yako ya toba sasa itakuwa na nguvu kwenye maisha. Itakuwa na nini? Na power. Itakuwa na nguvu ile toba yako ile ya kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Ile power utaiona. Na ninakueleza kabisa, ukiona ile nguvu na ukifanya lile agano, yani hakuna mwanadamu atakuja kuchange mindset yako.
Amen.
Kwa nini? Muda wote utakuwa unamwamini Jehova. Hivi mnaelewa mkataba hata wa kununua shamba? Mtu huwa akiuki kijinga, akikiuka sio vita yako, ni vita ya uongozi na yeye. Agano ni mkataba. Mwenye risiti ndio mmiliki. Mwenye leseni ndio mmiliki. Huyo ndio mwenye agano lake. Mwenye jina na nida iliyoingia pale kwenye ule mkataba ndio mwenye hiyo ardhi. Ikianza zuruzunga, ujue huyo atapiganiwa na serikali yenyewe, sheria ya Jamhuri ya Muungano kwa mujibu wa katiba yake, na atapiganiwa na Mungu. Vitu viwili vitakupigania duniani kukutetea kama una agano. Lakini saa hii ndoa ni ya kwako halali, anapita nayo kasuku mmoja hivi. Kwa nini? Hukufanya agano. Anapita nayo kasuku. Haleluya. Nimeshawaudhi. Umekosa pesa ngapi zinaenda na watu tu, pesa zako zinaenda na watu tu. Zilishamentioniwa kuja kwako. Kamekaribia kulipuka kale kampango, unasikia kameondoka. Mara jamaa limegairi.
Inaudhi. Sasa mimi mwenyewe hiyo inaniumizaga sana. Lakini ukifanya agano, hata ukisema huyo atashughulikiwa na Bwana, ina happen. I swear before God, hawezi kuchukua nafasi. Hawezi kusurvive. Ile itamtesa. Itamtesa akilala hivi. Hujaloga wewe kwa chochote, lakini yule ni uchawi, utamsumbua. Akifumba jicho anakuona, unadai haki yako hata hujaomba. Agano. Labani alikuwa anafanya mzaha, analeta chungu na majina ya ajabu ajabu. Yakobo akasema ngoja, wakati chungu kiko hapa, ngoja nilete jiwe. Akasimika jiwe. Biblia inasema akasema hapa itakuitwa Geladi, Yakobo. Alafu maandiko yanasema akawaambia ndugu zake, jamani, leteni na mawe mengine. Yaani unabii. Leteni na mawe mengine, naye akawekwa hapa. Labani alivyoona hivyo akabadilika, akasema hapa nilikuaga nimepapa jina langu mimi, lakini leo hili jina halina nguvu. Hapa pataitwa Geladi. Kuna watu ukifanya agano lazima wakufate wewe. Leo hamwalikwi hata kwenye vikao vya familia kwa sababu mmedharaulika. Vikao vya familia wewe utapatia taarifa kwa majirani ambao sio wa ukoo wenu, na kikao ni cha kwenu. Kwa nini? Wanajua kwanza wewe hunaga pointi, wanajua hunaga hela. Yaani kwenye vikao wakuite wanaona kama wanakuchosha tu, labda hata nauli ya kutoka uliko mpaka ukafike kijijini. Yaani wanaanza kuona kama wamekudhulumu. Wanajiuliza tumlete na fulani wakati hata daa huko anahangaikaga tu. Tumhangaisha apande mabasi, siku hizi yamekuwa yamepanda gharama. Wanaanza kuwaza tu, tumwacheni tu, huyu atawakilishwa na fulani liko hapo. Wanaweza wakamuita aliye Ulaya kwa sababu wanajua amefanikiwa. Atakupita we Dar es Salaam hapo, utampokea, mtasalimiana, anaenda kijijini, wewe unabaki hapo. Alafu wewe ndio unamsifiaga, hali fulani kwetu limefanikiwa. Wewe halo, inauma,
Inauma sana.
Lakini mpango wa Mungu, wewe ndio uwe wa kwanza kwenye ukoo wenu.
Amen.
Yaani uwe mfano wa kuigwa kwenye ukoo mzima.
Amen.
Kila wanachotaka kugusa wasema, lakini li fulani likisikia tusipauze hapa. Mtiti atakao kuja kuamsha fulani tusisubutu hapa.
Amen.
Lakini ukiona wewe upogo tu, sikiliza, ka Yusufu kalikuwa ni katoto ka mwisho. Kalikuwa ni katoto Alafu wale wakubwa wote hawakuthamini.
ka mwisho.
Lakini mwisho wa siku ilikuwaje? Kenyewe kaliwapiga mkwala, kaliwaziba kwanza biti la nguvu, kakawaambia kuna vitu vimepotea kwenye nchi hii. Alafu inawezekana nyie ndio wizi mmeficha. Kakawasachi kaka zake. Nyie si ndio wizi nyinyi? Nyie si ndio mmefasa? Wakajitetea jamani, yani sisi, akasema tukagueni mizigo, tukagueni. Katika kukagua wakaona wameiba wakati hawajaiba. Hamsomagi Biblia nyie? Niwaulize swali, watoto wa Yakobo walikuwa ni wengi, sawa? Lakini agano lililotamkwa na Ibrahimu kuja kwa Isaka, kuja kwa mjukuu Yakobo, agano kutoka kwa mjukuu Yakobo kwenda kwa kitukuu, wakina Yusufu walikuwa wangapi? Walikuwa 10 na ngapi?
12.
Kwenye tumbo lao 12.
Yes.
Kuna aliyekuwa na maisha kuliko hiki cha mwisho?
Hapana.
Kwa sababu gani?
Agano.
Mimi nakwambia wewe usije ukajiona eti mimi ni wa mwisho kuzaliwa, eti maamuzi yote wewe hunaga, wanaamuaga wakubwa. Wacha nikwambie, huyu Mungu anakufanya wewe kuwa namba moja.
Amen.
Utakachokubali wewe watakubali.
Amen.
Utakachokataa wewe hawatafanya.
Amen.
Kwani unafikiri kuchukua nafasi za wengine kuwa mkubwa ni nini? Si Mungu tu aruhusu pesa zije kwako.
Kabisa.
Hawafurukuti. Mimi namshukuru Mungu ni mzaliwa wa kwanza. Amen.
Amen.
Ni mzaliwa wa kwanza.
Yes.
Lakini saa hii familia nzima wanajua wadogo zangu kuna likaka huko. Yaani Usukumani wanakuwa wanajivunia. Kuna likaka alafu lichungaji. Sasa hiyo favor zaidi.
Alafu lina pesa. Ile pesa ni issue nyingine. Hata ningekuwa mpagani wangeniheshimu. Alafu nilichungaji linahubiri injili.
Amen.
Alafu sasa tunaonaga linafanya na miujiza, watu wanapona.
Amen.
Unakuwa wa kwanza kwenye ukoo wenu wote. Nasema utakuwa wa kwanza kwa jina la Yesu.
Amen.
Utakuwa wa kwanza kwenye matokeo mama.
Amina.
Sasa nyewe wenyewe umekaa mpaka umejikataa. Umekaa mpaka mwenyewe umejizeesha. Yaani eti kwa sababu gani? Eti moyo umeinama. Eti Bwana hajakujibu siku zote. We mwenyewe umekata tamaa, alafu umeshakuwa na roho ya uchungu mpaka upendi watu. Akipita mtu eti unaanza kumuona kama huyo hafai. Yaani roho ya uchungu imekuinama, imekukaa ndani. Yaani mpaka hata watoto wazuri ukiwaona unaona kwa sababu hujawazaa wewe ni wabaya tu. Yaani ile roho ya uchungu mpaka unakuwa mchawi, kwa sababu uchawi sio lazima ushike mitishamba.
Kabisa. Kabisa.
Uchawi ni kuona watu huwakubali katika level zao, nao ni uchawi. Ndio maana nataka ule mtaa kama umezungukwa na nyumba 20, Mungu kwa neno la kinabii akafanye mabadiliko, wale wote waanze kukusalimia vizuri, waanze kukusalimia vizuri.
Yes. Amen. Amen.
Yaani ukiwapita hata kama hujawaona wao wakuone kwanza, alafu wakusemeshe kwanza, alafu wakuseme na mazuri nyuma yake.
Amen. Amen.
Alafu baadaye umeshafanikiwa, hata wakisema mabaya, wewe angalia mafanikio yako bwana.
Amen. Amen.
Wakuseme mabaya lakini umefanikiwa.
Amen.
Nasema wakuseme mabaya lakini umefanikiwa.
Amen.
Nenda ufanikiwe, alafu mabaya watakayoyasema hayatakusumbua.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Nataka nimalize, sema amina.
Amen.
Nataka nimalize.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Tutaimba hosana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana.
Tutaimba hosana, tutaimba hosana,
Hosana, tutaimba hosana. Tukizunguka zunguka kwenye
tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana,
sema tena
tutaimba hosana,
hosana,
tutaimba hosana,
tukizunguka
tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana,
hosana,
tutaimba hosana,
hosana,
tutaimba hosana,
tukizunguka
tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana.
Hivi nina matajiri hapa, mbona hawajielewi?
Tupo.
Hawajui hata kwamba wazungukie hizo mali zao, hawajaelewa. Hawajaelewa wazungukie hizo baraka zao, hawajaelewa wazungukie utajiri wao. Sijasikia jamani, mtu anazunguka. Zungukia maisha yako, zungukia biashara zako, zungukia majumba yako, zungukia utajiri wako, zungukia kazi yako, zungukia ndoa yako, zungukia maisha yako. Haleluya.
Amen.
Tutaimba hosana, Yesu,
Tutaimba hosana,
tukizunguka
tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana,
hosana,
tutaimba hosana,
hosana,
tutaimba hosana,
tukizunguka
tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen, amen, amen.
Hallelujah.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.